Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Hata tulale tunaomba dua, hatuwezi tukapata nusra. Malaika hawawezi wakaja kutusaidia kama walivyokuja kusaidia katika vita ya Badri. Walikuja kusaidia katika vita ya Badri kwa sababu Waislamu walijifanana na makafiri wakajifanana. Leo malaika wakija wanaangalia kunyoa ndevu, Waislamu wote wananyoa ndevu. Ehe. Wakisema leo tunakuja kumwangamiza kila mnyoa ndevu, Waislamu wangapi watabaki? Wangapi watabaki? Wanawake wa Kiislamu wote sheria wavae hijabu wote. Sasa leo malaika wakija, tunakuja kuangamiza kila wasiovaa hijabu, wataacha wanawake wangapi? Tunakuja kuangamiza waongo, patabakia wangapi? Leo Waislamu ni waongo wa kiasi gani? Ni watapeli wa kiasi gani? Tunakuja kuangamiza wazinifu, nani atakayebaki leo?
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi radiya lana al-islam dina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kitu, muumba wa ulimwengu na vinayopatikana ndani ya ulimwengu. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye aliyeturidhia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. Nasema kwa moyo wangu nakubali, nasema kwa ulimi wangu nakubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, kwanza kabisa nahusia nafsi yangu imche Allah, na pia nakuhusia na wewe, sote kwa pamoja tushirikiane kwa kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwokopa na kufuata maelekezo yanayopatikana ndani ya kitabu cha Allah kwa kumwigia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kufaulu kwetu na kupasi kwetu katika maisha yetu ya hapa duniani ni pindi sote kwa pamoja tutakubaliana kuwa watumwa wa Allah na kuwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, ndugu zangu Waislam, tunaochangia imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, al-asbabu allati addat dhuhuru ad-dalal wal maasi fi mujtami'ina. Leo tunazungumza khutba yetu sababu zinazosababisha kudhihirika upotovu na kudhihirika maasi katika jamii yetu ya Kiislamu. Katika maisha ya sisi Waislamu, kinachodhihirika leo ni upotovu, kinachodhihirika ni maasi. Leo unapotembelea katika mitaa ya Waislamu, kinachokukaribisha ni yale maasi yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Nyumba ya Muislamu wanayeswali swala tano, wanafunga mwezi wa Ramadhani, utawajua kama ni Waislamu kwa kuteta sana, kwa kusengenya sana. Ndani ya jamii ya Waislamu utawajua kwamba ni wao kwa mambo maovu na machafu yanayofanyika. Sasa kwa nini haya mambo yanafanyika na sababu inayosababisha mambo haya kudhihirika? Ayuhal muslimun, ndugu zangu Waislamu, tuliyemkubali Allah tabaraka wa taala, tukatoa shahada, tukamkubali Muhammadi kuwa ndiyo mtume wetu, Na tukaukubali Uislamu kuwa ndiyo dira ya maisha yetu. Mimma la shakka fihi anna al-i'tisama bilkitabi wassunna fihi munajatun min alwuqui fi dhalalati walmaasi. Katika mambo ambayo ndani yake hamna shaka kwamba kushikamana na kitabu cha Allah, kushikamana na Qur'ani, kushikamana na Sunna, ndani yake mna uokovu unayewaokoa watu na kuto kuanguka katika upotevu na katika maasi. Watu watakapochukua jukumu katika maisha yao, katika jamii yao, wakashikamana na Qur'ani, wakashikamana na Sunna, wao wakawa ni wafuasi wa Qur'ani na Sunna, basi Qur'ani na Sunna itawaziwia wao kwenda kunako upotevu na kwenda kunako maasi. Waislamu watakapochukua uamuzi wa kushikamana na Uislamu na mafundisho ya Uislamu na maelekezo ya Uislamu, basi kwa hiyo bila shaka watakuwa wamejiwekea kinga ya kuwakinga na machafu na mabaya na upotovu, kwa sababu maisha yao yote yatakuwa ni maisha yanayoelekezwa na Qur'ani na Sunna. Qala Allahu Ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala katika Suratul An'am anasema aya ya 153. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah nasema wa anna hadha sirati mustaqima, na njia hii ya kuufuata Uislamu kwa mfumo wa maelekezo ya Qur'ani na Sunna, fattabi'uhu, basi fuateni njia hii. Wa anna hadha, na kwamba hii, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Njia gani? Njia ya kuufuata Uislamu kwa Qur'ani na Sunna. Fattabi'uhu, ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala katika kuufuata Uislamu huu msifuati kwa kufuatafuata tumanjia manjia. Fatafarraqa bikum an sabilihi, tumanjia huto tukawafanyeni kuwatafautisheni na kuwatoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, njia iliyonyooka. Kwa hivyo njia ya Uislamu ni njia iliyonyooka ambayo kila atakayoifuata atafanikisha katika maisha yake. Uangalie, uwe macho katika kuufuata Uislamu huo, usifuatifuati tumanjia manjia, tutakutoa katika mustari wa njia ya Uislamu. Waqad wadaha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na katika kuweka wazi aya hii Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema khatta lana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama khattan. Abdullah ibn Mas'ud anasema siku moja Rasulullahi alituchorea njia, akatuchorea mstari ulionyooka vizuri. Faqala, Mtume akasema, hadha sabilullah, Hii ndiyo njia ya Allah. Njia ya Allah ni Uislamu, na Uislamu ni dini iliyonyooka ambayo haina mapindo mapindo, imenyooka moja kwa moja. Thumma khata khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha Mtume katika ile njia aliyochora akakatakata tubarabara mkono wa kulia na mkono wa kusoto, akaenda na katakata tumanjia. Thumma qala, kisha Mtume akasema, wa hadhihi subul, na hutu tumanjia manjia, ala kulli sabili minha shaitan yad'u ilaihi, na katika hutu tumanjia, kila mlango wa tunjia hutu kuna sheitani ambaye anayewaita watu ambao wanaifuata ile njia iliyonyooka. Wale watu wanayefuata njia iliyonyooka, wale watu wanayeufuata Uislamu ambao unayoelekeza kwenye Qur'ani na Sunna, katika mikono yao ya kulia huku kuna tumanjia manjia, ambapo tumanjia huto shetani anasimama, kazi yake ni kuwaita watu ili watoke kunako hii njia iliyonyooka waende huku kunako hutu tumanjia ambato hatutawafikisha isipokuwa sehemu mbaya. Thumma tala, kisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akawasomea maswahaba aya hii, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Allah anasema hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Maana yake huyu Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, Uislamu ambao unakwenda sambamba na maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Fattabi'uhu, basi fuateni huyu Uislamu, fuateni maelekezo yanayoelekezwa na Qur'ani na Sunna. Wala tattabi'u subula, wala katika maisha yenu ya Uislamu msifuatifuati tumanjia twa pembeni pembeni ambato hatuelekezwi na Qur'ani na Sunna. Fatafarraka bikum an sabilihi, na uto tumanjia tutawatoweni katika njia yenu ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, unapotaka kuwa Muislamu aliyokuwa sahihi, lazima uwe makini sana, uwe na angalisho sana. Ukifuatafuata tumanjia manjia, tutakutoa katika Uislamu wako, kama gisi leo tunavyoona katika Uislamu tuliokuwa nao. Leo tuna Uislamu unayofanana Uislamu, lakini sio ule Uislamu wa uhakika. Sababu ya nini? Tumepoteza dira ya barabara. Waislamu tunakwenda tunaangalia mkono wa kulia na wa kushoto. Waislamu hatuna ramani ya kutupeleka moja kwa moja. Leo Muislamu masikio yake anayaweka duniani, huyu anaita anaitika, huyu anaita anaitika. Macho yetu tunayapeleka barabarani, huyu akionyesha tunakwenda, huyu akionyesha tunafuata. Maana yake ni watu ambao maisha yetu hatukuyaweka kunako ramani ya Qur'ani na Sunna. Leo tuna Uislamu ambao ukiutazama ndani yake mna Uyahudi, ndani yake mna Unaswara, ndani yake mna Ugalatia, ndani yake mna mambo aina mbalimbali. Sababu ya nini? Sababu ya sisi kuto kuifuata njia iliyonyooka. Kisha Allah akasema, dhalikum wasakum bihi, na huyo ndiyo usia tunayowahusieni wanadamu. Mnapotaka kuwa Waislamu, kuweni Waislamu wa ukweli. Na Muislamu ramani yake ni Qur'ani na Sunna. Muislamu kazi zake ni Qur'ani na Sunna. Muislamu hatazami mwanga wa dunia. Muislamu hatazami maendeleo ya dunia. Muislamu anatazama Mungu anasema nini ndani ya Qur'ani, Mtume anasema nini, Mungu ametukataza nini, Mtume katukataza nini. Anajiangalia yeye, hatazami duniani pamekuja nini, pameletwa nini, pako nini. Huyo ni usia wa Allah. Mnapotaka kuwa Waislamu wazuri, fuateni Qur'ani na Sunna.
Acheni kukamata masikio yenu mkayapeleka kunako wamba wa dunia, watawapotezeni. Kama mnavyoona leo Waislamu tumepotea njia kiasi ya kwamba leo baba hamjui mtoto, leo mtoto hamjui baba, leo mume hamjui mke, leo mke hamjui mume, leo wazazi hawajui watoto, leo familia. Leo tumekaa kama watoto wa bata, hatuna sheria, hatuna maamrisho, hatuna makatazo, tunajivalia kiholela, tunaoa kiholela, tunazika kiholela, mambo yetu yamekuwa yote kiholela. Sababu ya nini? Sababu ya sisi kupoteza maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Nadhani Waislamu mtanikubalia haya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mambo yako wazi. Leo Muislamu anakaa akitaka kuvaa anamtazama Myahudi, anamtazama Mnaswara. Leo kijana wa Kiislamu anapotaka kuoa maelekezo yake yeye ni kutazama. Mifano iko wazi. Leo tazama ndoa zote za Waislamu, zote zimekwisha haribika. Leo unakuta mama harusi au muolewaji, mambo anayofanya, mambo wanayokuwa nayo, mara Wahindi, mara wa China, mara wa nani. Vijana wa Kiislamu ndoa zao ni za kiajabu. Utawaona wamoja wanakishindikizwa na wabodigadi, wengine wana mikuki, wengine wanavaa marubega, wengine utazani ni maskari, wengine utazani wanapelekwa kama maraisi. Yani mambo ya kiajabu ajabu. Sababu ya nini? Ya kuigia. Leo cha ajabu, sababu ya kuigia, watu wanayafanya mambo yasiyoeleweka. Dhalikum wasakum bihi, Allah anawahusieni kama tunataka tunusurike, tufuate Qur'ani na Sunna, ndiyo ramani yetu katika Uislamu. La'allakum tattaqun, na kama mtafanya hivyo mtakuwa Waislamu waliokuwa wazuri wa kumcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Ikhwani fillah, ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya Allah, faman arada anil kitabi wa sunna, yoyote yule ambaye atakayepuuza Qur'ani na Sunna katika maisha yake ya Uislamu, faqad dhalla dhalalan mubina, mtu huyu atakuwa amepotea upotovu uliokuwa mkubwa. Kama jinsi leo maisha yetu nayaona, tulipopuuza Qur'ani na Sunna katika ndoa zetu, nadhani mnaona jinsi ndoa leo zimekuwa ndoani. Sababu ya nini? Tumepoteza Qur'ani na Sunna. Tulipopoteza Qur'ani na Sunna katika muamala, katika mambo ya kazi, leo Waislamu katika masuala ya kazi hatuna maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Leo mnaona gisi Waislamu kazi zote zimetutoka, biashara, kazi zote. Tunachoikalia ni kwamba tumerogwa. Umerogwa na nani we pumbafu? Na ukimuuliza nani kakuroga? Mama mdogo. Nani kakuroga? Kaka yangu. Nani kakuroga wewe? Kwani huyu urozi tu umekaa kwa nyinyi Waswahili tu? Haya majini mnayoyasema kila siku yako kwa nyinyi Waswahili tu. Mbona Kiriri hakuna majini? Mbona Kiriri hakuna hiyo misi nini? Mbona hakuna mizuka? Mbona hakuna? Mbona Waswahili tu? Ukienda huku Waswahili, wataalamu Waswahili, waganga Waswahili. Tatizo nini? Mnasahau, mmepoteza dira ya maisha. Ndiyo maana mnahangaika, mnasema visiyosemeka. Wao wakuroge kama nani? Wewe una kitu gani? Mama yako aliyokuzaa akuroge wewe kwa faida gani? Kaka yako akuroge wewe kwa faida gani? Majirani wakuroge wewe kwa faida gani? Ni wewe ulijiroga wewe mwenyewe. Wakati umefanya biashara ukafungua mlango wa zinaa, wakati wewe ni tajiri unafungua milango ya zinaa. Wewe shoferi una wamalaya watatu, wewe una wamalaya wangapi? Huyo akija malaya, huyo akija malaya, watoto huku wa huku, unategemea wewe. Mwisho wa uzinifu ni nini? Leo unaomba, badala ya kukaa ujiulize, nimeomba nimeombea wapi? Unaikaa, nimerogwa, watu wananichukia, nina nuksi, wakaniombea dua. Nani atakuombea dua? Wewe Abu Nasi shetani rajim, umepoteza Qur'ani.
Maelekezo ya dini katika kazi umeyapoteza. Kama leo Waislamu tumepewa neema, neema nyingi Waislamu, badala ya kumshukuru Allah kwa neema hizo, badala ya kumshukuru Allah tumefanya ufuska. Leo Muislamu nani ambaye atakayekataa kama Waislamu wafanyabiashara walitembea kwa zinaa, vijana wametembea kwa zinaa, vijana waliyekwenda Madubai machafu mangapi wameyafanya, wamedhulumiana wao kwa wao, wameibana wao kwa wao. Umetegemea Mungu atafanya nini? Ndivyo Qur'ani inavyosema, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Je, kuna malipo ya wema zaidi ya wema? Ulipotendewa wema ulirudisha nini? Mwenzio anakuamini, anakupa mtaji, unakula wote, na akija kukudai unamtukana. Leo mwanamke anakuja kukushorea, badala ya kumfanyia ihsan unamtongoza mke wa mtu, binti ya mtu, unategemea baada ya kumtongoza patatokea nini? Sasa leo Waislamu, neema Allah amezitoa, tumebaki leo washikamikia kwenye biashara hatupo, kwenye mali zote hakutuko. Leo tumekaa wakomisioneri watupu, baadaye maneno matupu, maneno mengi, tunasahau matatizo yametokea wapi. Waislam, man arada anil kitabi wassunna, yoyote yule ambaye aliyetoa shahada akamkubali Allah akadharau maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Qur'ani nasema wala takrabu zina, msikurubii zina, we unakurubia zina. Mtume anasema azina yurithu lfaqra, zina inaleta ufakiri. We unafanya zina kama ndiyo rafiki yako, maji ya kuogea unafanya kama jamaa yako, unajigamba kwa wanawake umekwisha tembea nao, tena wake wa watu, unajigamba kwa binti za watu ambao umewapa ukimwi, na wengine wanajaa na maukimwi, hajali, anaua, anaelewa na ukimwi, lakini anakwambia sendi mwenyewe. Unategemea baadaye Mungu atakufanya nini? Fala talumu walumu anfusakum, msimlaumu yoyote, mjilaumu nyinyi wenyewe mliposahau maelekezo ya Qur'ani na Sunna. Ndiyo maana leo jamii yetu naiona leo kwetu ni usiku wakati ni mchana. Leo tunaenda tunagongana, leo tunaenda tunatabanyana, leo tunapeana maubaya, leo tunapeana mambo yasiyoeleweka. Leo mkubwa na mdogo hawasemi eti kaniroga, kanifanyia nini, kakamata kimvuli changu. Baba na mama hawasemi. Wewe mke wako akuroge, akurogee nini? Unajiroga mwenyewe. Leo Waislamu wengi katika jamii za Waislamu wata utasikia wanaumwa majini. Haya majini ni kwenu tu Waswahili? Mbona majini hayaendi Msaga? Mbona majini hayaendi huku? Mbona Kiriri hayaendi? Hayapaoni? Bwana, jiangalieni. Wal asbabu allati addat dhuhuru ad-dalali wal maasi fi mujtami'na aljahlu bi ahkami din. Na katika mambo ambayo yamesababisha maasi kudhihirika kuwa mengi katika mujtamaa wetu, leo upotovu umekuwa mwingi katika familia zetu, mabaya yamekuwa mengi katika kazi zetu, machafu yamekuwa mengi katika mkusanyiko wetu. Hatuundi mambo yakaendelea, hatukai pamoja tukaendelea. Leo Waislamu wakiwa wanne wanazungumza, umoja akitoka tu wanabaki wanamteta, wanabaki wanamsengenya. Leo mwenzio akikufanyia kheri haushukuru. Leo mambo yamekuwa vurugu vurugu. Kwa sababu ya nini? Aljahalu bi ahkami din, ujinga wa kutokufahamu dini. Waislamu, ujinga wa kutokufahamu dini umetusababishia usiku iwe mchana, mambo yetu yote yaharibike. Mambo yameharibika, ibada zimeharibika, uchumi umeharibika, maisha yetu yameharibika, ndoa zetu zimeharibika sababu ya ujinga. Tunakamata yasiyokuwemo tunayaweka, Yaliyokuwa tunatoa, tumebaki katika Uislamu wa majina, tumebaki katika Uislamu wa kuzaliwa, tumebaki katika Uislamu wa kujigamba, mimi ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, basi katika mengine hakuna. Watibail hawa, na jambo la pili, kufuata matamanio. Leo hatupeleki kwa Qur'ani na Sunna. Leo mtu anakaa vyenye fikra zake na mjia ndo anataka afanye hivyo. Leo tunatawaliwa na nafsi badala ya kutawaliwa na Allah, badala ya kutawaliwa na Qur'ani na Sunna. Leo maisha yetu tunataka yatawaliwe na fikra za watu. Watu wanakaa wanafikiria tufanye. Hii dini ya Uislamu sivyo ilivyo. Kila kitu kina sheria, kila kitu kina maelekezo. Hata mavazi yako ya kuvaa yana maelekezo, hata namna ya kulala kuna maelekezo, hata namna ya kufanya kazi kuna maelekezo, hata namna ya kuoa kuna maelekezo, hata namna ya kuzika kuna maelekezo, watoto kuwalea kuna maelekezo, hata namna ya kukutana wewe na mkeo kuna maelekezo. Sasa leo Waislamu, mambo yetu tunaenda na matamanio tu. Ukijiona una mali, ukijiona unavyo, we unaona tu kwamba tayari tu. Hautaki dini, hautaki ushauri wa dini, hautaki maelekezo ya dini, kwa sababu unajiona una mali, kwa sababu unajiona umenenepa, kwa sababu unajiona ulivyo. Matokeo ndio huyu upotevu ambao unaona tuko nao katika familia yetu. Matokeo ndiyo haya maasi ambayo leo tuko nayo. Mwanamke anazini na huyu, mwanaume anazini na huyu, mwanaume anazini na rafiki wa mke wake, na mwanaume na mwanamke anazini na rafiki wa mume wake. Tunaswali pamoja, huyu anamzinia huyu, huyu anamzinia huyu, huyu anamuiba huyu, huyu anamuiba huyu, huyu hasemi na huyu, huyu hasemi na huyu. Kwa sababu ya nini? Matamanio ya nafsi zetu. Jambo la tatu, watashabuhu bilkufari walyahud, na kujifananisha na Mayahudi na Manaswara katika maisha yetu na katika ibada zetu. Leo Waislamu, tazama maisha yetu yamepotea. Alyahudu milla wanaswara milla wa nahnu indana millatuna. Mayahudi wana mila yao, wana mfumo wao, wana tabia zao, na Waislamu wana mila zao, wana mfumo wao, wana tabia zao. Leo Muislamu anataka avae kama Myahudi. Leo Muislamu anataka avae kama kafiri. Leo Muislamu anataka ale kama kafiri. Yeye anaona kizungu, ale kwa mkono wa kushoto, kisu akatie kwa mkono wa kulia, atembee kama Yahudi, aeshi kama Yahudi, aseme kama Yahudi, kama Mnaswara. Mambo atashabuhu bilkufari walyahudi, kujifananisha na Mayahudi na makafiri. Leo nyumba ya Muislamu huwezi ukaijua, biashara ya Muislamu hauijui, maneno ya Muislamu hauyajui, maisha ya Muislamu hauyajui, kijana wa Kiislamu haumjui, binti wa Kiislamu haumjui, wote hautojua Muislamu ni nani na asiyokuwa Muislamu ni nani. Shekhe mmoja aliwahi kumuuliza shekhe, kijana mzee mmoja aliwahi kumuuliza shekhe, shekhe, Allah anasema in tansurullaha yansurukum, ikiwa Allah ameahidi ndani ya Qur'ani, kama nyinyi kweli mtanusuru dini ya Allah na Allah tawanusurini. Ya sasa kwa nini Allah hatunusuru leo? Matatizo juu ya matatizo, kiboko ni juu ya kiboko. Leo tunaangalia dunia leo, ukienda Somalia ndugu zetu Waislamu wako wanapigwa na makafiri. Afghanistan ndugu yetu Waislamu wanapigwa. Ukienda huku wanapigwa. Leo hata nchi ya Burundi Waislamu wananyanyaswa, Waislamu wanadhalilishwa. Anatoka kafiri mmoja kule, anakuta namkuta dada wa Kiislamu anapiga teke biashara yake, anapiga matusi aina mbalimbali. Nusra ya Allah iko wapi? Sheikh akamjibu akasema, ni vigumu leo malaika kuja kuwanusuruni nyinyi Waislamu, kwa sababu malaika wanapokuja Wanawakuta mwe wote mnafanana makafiri, hakuna tofauti ya Muislamu na kafiri. Sasa kwa hiyo malaika wanarudi, wanakosa kumjua Muislamu ni nani, kafiri ni nani. Leo tazama mitaa yote ya Waislamu, yote yale tuliyokuta kwa wazazi wetu. Buyenzi hapakuwa kabare, Buyenzi hapakuwa kanisa, Buyenzi hapakuwa panatembea Biblia, Buyenzi hapakuwa panatembea mwanamke mvaa masuruali, Buyenzi watu hawakuwa wanakunywa hadharani. Leo tazama, nusra itatoka wapi? Dua mtaomba itatoka wapi? Malaika wataleta nusra wapi? Nyumba gani ya Muislamu leo ambayo haina Mgalatia? Leo ya wapi? Biashara. Waislamu wanapozungumza, tazama maneno yao, ni kutukanana, ni kuteta, ni kusengenyana, ni kutongozana, ni kuibana. Huyu malaika atakayeleta nusra ailete kwa nani? Kwa kundi gani? Katika maisha ya mke na mume ni vurugu, ni fujo, nusra itatoka wapi? Kwa hivyo.